Wa Neema TV ni yetu sote.
Ujambo ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official P-Boy. Nyuma ya kamera yangu niko naye Johnson Johnson, na leo nimekwenda kumsogeza mmoja kati ya madirekta nguli kabisa hapa katika kambi yetu ya Kakuma. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, aende atueleze kuhusiana na safari yake ya udirector, safari yake ya uigizaji, tuweze kujua mawili matatu. Mambo vipi bro?
Ah, safi safi.
Cha kwanza tunaenda kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi ni Lebon Baraka Kalibanya.
Lebon Baraka Kalibanya. Lebon, tunakuja wewe kama director, wewe ni director wa nini na katika sanaa unasimamia kitengo gani haswa sana?
Mimi ni storyteller, screenwriter, actor, pia ni content creator. Hata mbo kwa Tisha Film na simamia kikundi, yani kitengo cha art department. Pia mi ni mwalimu kwa media class Tisha Films, nafunza screenwriting and storytelling, pia na producing.
Kwa hiyo vipaji vyote hivyo ni vyako.
Ah, sa tunajitahidi tu kunini kuboost ku update.
Director Lebon, katika toka uanze kazi ya director umesha direct movie ngapi?
About directing movies, kuna vitu baadhi ya vitu fulani vyenye inabidi tufikirie ama kujua kwa kudirect movies. Yes, kitu kudirect movies inaomba vitu mingi sana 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 about budget na about mazingira pia kulingana venye naruhusu na vinginevyo. But since nimeanza mambo na film production, filmmaking, nime participate more than five projects whereby ndeza kuwa niko storyteller, niko script writer, niko actor, niko assistant director. So inategemea cause unajua company Tisha Film is a company na iko na protocol zake cause ni kampuni ya media na vile ni kampuni ya media, so iko na mpangilio zake. Haiko like directing, haiko ndeza kasema kama ni kitu kenye mtu amemiliki. Okay, inaenda kinabadilika according na projects, according na seasons. Leo ndeza ka direct kwa hii movie, another movie niko maybe runner, movie nyingine ndakuwa niko maybe kwa project nyingine ndakuwa niko assistant director.
Director Lebon, hapo hapo umesema kwamba movie ni kutokana na budget. Wewe toka uanze kazi ya director, movie gani ambayo ushawahi kudirect ambayo iliwahi kukula pesa mingi sana? Hebu tupatie tu title ya hiyo movie ambayo ishakula pesa nyingi sana toka uanze kazi ya director.
Unataka kuongelea about project ya Tisha Films ama any
Any project tofauti, yani any project tu ambayo ushawahi kuifanya ambayo iko na mtonyo mwingi sana, yani hela nyingi sana, ni project ipi? Tupatie title tu ya movie.
SDF.
SDF ili cost how much?
SDF najua hapo nilikuwa bado ningali Congo, in my home country, na hapo nilikuwa niko Goma whereby nilikuwa director kwa Defik Umoja DXC Company na media house ilikuwa ni First Prod. Tulishuti hiyo movie yenye ilikuwa na budget ya $3000.
$3000.
Yani ni iko like laki tatu hapa laki nne.
Like laki tatu, laki nne.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa project yako kubwa sana. Director, wewe kama director hapa hapa kambi tumeona kwa upande wa filamu nani iko chini sana, industry imeshuka sana. Wewe kama director unaona ni kwa nini industry imeshuka? Ni kwa nini haswa sana nyi kama director, kwa nini industry iko chini sana? Nijibu kwa ufupi bro.
So industry hapa iko chini sana kwa vitu kadhaa, but particularly kuna vitu kama skills. Yes, hapa kuna watu wako na vipaji but skills hawana. Cause unajua movie haiko only kushoot movie ili ikuwe local ibaki tu kwa kuangalia kwa kuwatch kwa manyumba zetu, but inapaswa ikuwe ya big screen, na ili kukua kwa big screen iuchiwe kwa wide world inabidi kukua vitu fulani fulani kadha vinahitaji ili movie itengenezwe. Kitu nyingine pia mazingira. Unajua Kakuma, tukiwa Kakuma, Kakuma inatuforce type of stories zenye sisi kama ma storytellers ama ma script writers tunapasha tuandike. So kuna hizo baadhi ya mastori zenye hata wewe ukicreate, yani as in like uko na mind yenye iko limited according na mazingira ya Kakuma. Kitu nyingine ni accessibility ya budget na equipments, gears za kufanya nini, za kutengeneza movies zenye ziko smart, zenye ziko na good quality, because it's not only about kushoot movie.
It's about quality.
The director, tofauti na Tisha, hapa Kakuma tuko na kundi nyingi. Kundi gani ambayo umesha kuona kazi zao ama movie zao ziko sawa, ama kundi gani ambao wewe kama wewe ukisema kwamba director njoo tusaidie hii movie na nini, kundi gani ambao unaweza ukaenda haraka ama kuitikia wito wao haraka hapa Kakuma, kundi gani ambao unayokubali zaidi sana?
No, unajua as a art director wa Tisha Film, any kind of kundi zote zenye ziko hapa Kakuma zikihitaji support yangu napasha niende. Kwa sababu gani? Tisha Film we are here that kusupport, na tuko hapa kusupport kipaji. As ndio tuna call, tunaitwa talent shed, nikiavulia sana. Yes, kundi ziko hapa ndio, na kiukweli ilifia kuwatoa, nilijitahidi kujua makundi hapa Kakuma baadhi yazo, na tulizitembelea wakati tulikuwa na project inaitwa Tisha and Kakuma Movie Allies.
Director, hapo hapo kwenye Tisha and Kakuma Movie hiyo movie nafikiri ndio hiyo movie ambayo inaitwa Mtanange.
Yes, Mtanange ni part, ni one of projects za hiyo Tisha and Kakuma Movie Allies. Ndeza kasema ni fruits ya baadhi ya hizo ya hiyo projects za Tisha and Kakuma Movie Allies.
Hapo hapo kwenye Mtanange tunajua kwamba Mtanange ni movie ambayo imechezewa na Kakuma United, yani muungano wa waigizaji wa Kakuma wote. Lakini nashangaa ni exclusive kabisa, maana umeniambia kwamba umesema ni Tisha nini?
And Kakuma Movie Allies.
Lakini tunavyojua na watu wanavyojua hapa Kakuma ni kwamba hiyo Mtanange ni movie ambayo imeshutiwa na Kakuma, yani organization ya Kakuma United. Sasa inakuwaje unaniambia kwamba ni Tisha, I don't know what. Kwa ufupi tu sana bro, uweze kutuambia.
Kakuma United kwanza mimi sijue, by the way, kiukweli sijue cause haijawahi exist kungambo yangu, cause mimi najua kitu ili exist before yenye Tisha come up nayo ni Tisha and Kakuma Movie Allies. Na why ilikuwa Tisha and Kakuma Movie Allies? Ilikuwa Tisha and Kakuma Movie Allies cause tulikuja ku realize that hapa Kakuma kuna watu kundi zenye ziko na vipaji zinahitaji support, lakini zinajikutana, tunakutana ziko na uwezo mdogo wa kuproduce. So na Tisha Film kama kampuni ya media yenye iko na gears, iko na quality equipments za kushuti movie na kutengeneza, iko na crew yenye iko technique yenye iko skilled, iko na skills. So ikaona ikikuja na hiyo idea Tisha and Kakuma Movie Allies itapatia opportunity kwa hizo kundi ndogo ndogo ili zifanye nini, ziakwe na accessibility ya kushuti projects zao.
Uko nami Mr. Official P-Boy ndani ya Mtoto wa Neema. Niko naye Director Lebon anakwenda kutuambia mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na movie ya Mtanange ambayo itakwenda kulaunchiwa soon mwezi wa 10, nafikiri tarehe 15 kama sijakosea. Director, katika movie ya Mtanange nafikiri mlisafiri hapa mkatoka hadi mkaenda mpaka Lodwar mkiwa na Director Stani. Na movie hiyo tumesikia kwamba movie imechelewa kutoka, na wewe ndio sababu ya movie hiyo kuchelewa kutoka kwa sababu mlikuwa mko location, mlipishana maneno kati yako na director ambaye alikuwa ni Stani. Kwa nini wewe kama wewe umeweza kuzuia hiyo movie isitoke, na ni kwa nini tu?
Kiukweli Tisha ama mimi hatujakuwa na marumbano yote na Stani. Cause kiukweli yes, technically kikru Tisha Film ili provide kila kitu, gears zote, equipment zote for free juu ya kusupport Mtanange, na watu wenye wameshoot hiyo movie technique ni watu wa Tisha Film. So hakukuwa marumbano, only unajua kuna venye unaweza ka deal, venye watu wana deal kiprofessional na kiloko ni vitu viwili tofauti. So Tisha Film ina deal kiprofessional, na ikienda kwa crew, ikienda kwa set, kila kitu kiko professional. You can't say you are the director na unataka mimi cameraman nifanye kazi yako. You can't say maybe umesign contract, then hiyo contract venye imesainiwa iende binyume na yani baadaye ufike kule uende kinyume na contract.
Unataka kusema kwamba kweli hiyo project ni wewe ambao wewe ndio ulioifinya hadi saizi haijatoka?
Ah, sijafinya contract, sijafinya projects.
Lakini project umeshawapea ama bado uko nayo?
Projects after tumetoka Mtana, tumetoka Lodwar, by the way mimi sikukuwa kwa set cause Crew ilienda kule na after crew kuenda kule, technic ilienda, sisi tulibaki kwa office tukifanya kazi nyingine, cause still tulikuwa tuna prepare shooting ya movie nyingine ya Sudanese, tulienda shoot na Tira Village, so haingetakikana sisi wote tuende huko, but
Kwa hiyo hiyo movie, yani habari ambayo inasemekana kwamba Tisha Film ndo ambayo ilifunga hiyo movie hadi sasa haijatoka, imechelewa kutoka, ni habari za uongo.
Hizo ni mascandal tu.
Wewe kama director hapa Kakuma kuna madirector wengi. Director gani ambao unamkubali zaidi sana, ambao unasema kwamba katika madirector ambao tuko nao director fulani au director ako na skills na ako sawa, naweza nikafanya naye kazi? Ni director yupi?
Hapa Kakuma, yes, tuko na ma directors, tuko na ma directors na tuko na ma group representatives. So kuma directors, yes, kitu cha kwanza na mimi naamini na mimi nakubalingi na I really be sure na akifanya kazi, hata mimi nikipata kazi yangu nampea, ni Justin Welborn.
Justin Welborn.
Yani director iko na skills, iko na possibilities zote za kufanya kazi nitoke perfect, because unajua directing ni something else yenye watu hawafikiri, because toa kitu kwa written version to the visual one ni skills. Unaona kitu?
Kwa hiyo director, nisikukate kauli. Unataka kusema kwamba pia nafikiri pia Justin ni mmoja kati ya madirector ambao wanafanya kazi na Tisha Film. Wanataka kutuambia kwamba Kakuma nzima Tisha Film ndo ambayo imebeba madirector wazuri, ndo imebeba sijui ma cameraman wazuri. Wanataka kutuambia hivyo?
No, unajua kitu iko pale ni kwamba never compare yourself na mtu mwingine. Hata mimi siwezi kajicompare na mtu mwingine. No, niko na venye mimi nafanya kazi yangu na tuko na protocol na techniques zetu kama Tisha vile tunafanya kazi zetu.
Sasa
So siwezi kasema kama Tisha Films iko na nini, iko na ma best directors, iko na ma best cameraman Mkakuma, no. But kitu mimi najua ni kwamba I do believe mu jobs za watu wa Tisha Film.
hapo hapo movie ya Mtanange nafikiri Tisha Film ndo mlikuwa mmeibeba zaidi sana. Movie hiyo ya Mtanange, project nzima ilikuwa mikononi mwenu. Tulipiga sana director sana akasema kwamba movie ya Mtanange imekosti more than 280,000 sijui na themanini. Je, wewe kama wewe, maana wewe pia lazima ujue hiyo siri. Hiyo ni ukweli ama ni porojo tu alitaka tu atupige tu ili tuamini tu vitu ambavyo havipo?
Unajua media siku hizi inaomba nini? Inaomba kiki. So unajua kuna saa zingine kibidi utrain, nataka utrain, natafuta kiki. So kikweli yes, unajua ma directors always unakuwa wanakuambia it wasn't easy but we made it. Ya imetukula pesa mingi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, but for real ni hivyo. Ya kikweli story ya Mtanange niko nayo kwa wardrobe hapa, niko nayo kwa nini kwa wardrobe zangu hapa za nini kwa ofisi. Story ya Mtanange wakati iletwa na STANI niko nayo hapa ili nifanye resolution. But hiyo story sijui 200,000 imefanya wapi, kwa kikweli mimi najua hapa Kakuma kitu yenye kiko vigumu ku access ni equipments. Na equipments Tisha Film ime provide equipments, ime provide crew for free. So Mtanange kama imefanya imeenda shoot, mimi najua ilishughulikia kuhusu transportation from Kakuma to Lodwar, lunch, nini breakfast na supper.
Hapo hapo kwa lunch director, tulisikia kwamba mlivyokuwa location kwamba kuna baadhi ya siku ambazo mlikuwa mpigwi lunch, mara mnapigwa omena na mko location. Tunajua location inafaa kuwa hii ni ukweli?
No, yeah. Unajua kiukweli wakati tumefanya yeah, wakati tumefanya agreement na hizo makundi, si Complete Actors only, kundi baadhi ya makundi, cause since before sikuwa najua Complete Actors, nilijua wakati Tisha and Kakuma Movie Allies ilikuja ili si Kakuma United.
Ufupi director. Na sio Kakuma United. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Kakuma United ni kitu ambacho hakipo kabisa.
No, kama kiko kilitoka from Tisha and Kakuma Movie Allies, kama kiko saizi kilikuwa inspired na Tisha and Kakuma Movie Allies.
Na tunachojua kwamba hiyo movie ilikuwa ni ya Kakuma United.
Hii ni ya Tisha and Kakuma Movie Allies, kwa hata contract tunayo kwa ofisi ya Tisha and Kakuma Movie Allies.
Kwa hiyo kwa hiyo tuki, ya, kwa hiyo kwa hiyo tukisema kwamba hiyo movie ilikuwa ni Kakuma United, ilikuwa ni nini, ilikosti more than hiyo pesa yote, ilikuwa ni uongo, si ndio?
No, hiyo ni uongo.
Ndugu mtazamaji, uko nami Mr. Official P-Boy, Mr. Director, neno moja la kuweza kuambia madirector wote ambao wanaokusikia, neno tu moja.
Ya, kitu kimoja naweza kaongea ni kwamba mimi kama Lebon kikweli niko na passion sana, niko passionate kwa film industry na sijaanza hapa Kakuma, nime Tumika manjia zingine tofauti, but kitu kimoja nakuwaga na respect ni kwamba I do respect kazi ya kila mtu, na kwa kurespect kazi ya kila mtu siifanye kwa compare na mwingine, but nafanya kwa ku work on my own career according na projection ya maisha, ya career yangu na according na venye mimi nataka nifikie mahali. But kitu kimoja naweza kasema, once you dream ama if una dream kukuwa director, make an effort to be a director.
Na sio mdomo, sio porojo.
Isikuwe like you was the owner of a group, kesho uko director, na wakati wanafanya competition na ma directors you don't have even a skills ya kwenda kupresent huko. So kitu naweza kaomba ni kwamba yes, Tisha Films imeleta opportunity kwa kambi, kwa any person mwenye iko na haja ya kukuwa filmmaker akuja kuna skills. Yes, uko na talent, unaweza kuwa uko na talent, uko na passion, but hauna skills. Yes, unaweza kuwa uko na talent, hauna skills na uko na passion. Unaweza kuwa uko na passion, hauna talent, but uko na skills na utafanya tu vizuri. So kitu mimi kia maana mimi napendaga sana, bora nikuwe na skills na nikuwe na passion.
Naona muda tu ututupa mkono. Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy. Unatakiwa kwenda pale YouTube, like and share YouTube channel yetu. Nilikuwa naye Lebon na amekwenda kutufungulia mengi sana kuhusiana na movie ya Mtanange. Tulichoambiwa kule kwamba movie hiyo imekula sijui ni 200,000 na nini, hiyo ilikuwa ni porojo kabisa, na kwamba Kakuma United haipo kabisa. Yaani ilikuwa ni habari tu za kutengenezwa ya kutaka watu wa trendi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakipo kabisa. Unatakiwa kwenda pale YouTube. Nyuma ya kamera niko naye Mr. Johnson Johnson.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.